I have a certain teaching today. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Not because they don't go to church. No. Ni kwa sababu wanakosa nini? Maarifa, wanaangamia. Sasa kama huwezi ukahifadhi hiyo knowledge, you know it's human nature. Yaani kuna vitu vingine ni kiroho, vingine ni nature. Nature, unapoandika kitu chini ni rahisi kukumbuka. That the nature. Even me nikiwa naongea in my office, ili niongee sana, I have to light. Yesu Kristo analetewa mwanamke ambaye amepata accusations na ambao wamempelekea yule mwanamke, they are very serious. Lakini Yesu anachokifanya wakati anawajibu, alikuwa anaandika wapi? Anaandika wapi? Does your Bible imekwambia alikuwa anaandika nini? Alikuwa anaandika chini. Alafu akawajibu, kama there's any person who is very clean, basi ainue jiwe ashughulike naye. Biblia inasema wale watu wakaondoka. Maana yake kila alichokuwa anakiandika chini kilikill a spirit. And what kind of the spirit? Spirit of life. Read for me.
Yohana 8 kuanzia mstari wa kwanza hata ule wa 8. Neno la Mungu linasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati ya Musa aliamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akamwambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa yuko somewhere anafundisha. And then Mafarisayo, wale ambao they are always against Jesus, wakamchukua mwanamke ambaye alikuwa na accusations, alikuwa na staka, na wakampeleka kwa Yesu kwa ajili ya kustaki. Listen to me very careful. Wakampeleka kwa Yesu kwa ajili ya kustaki, na huku wana reference ya Torati, mpaka wanamchukua yule mwanamke wanampeleka kwa Yesu. It means judgment ya either life or death ilikuwa inaenda kuwa chini ya authority, chini ya mamlaka. Mamlaka ipi? Mamlaka ambayo nyuma yake lazima pawepo na spirit, nyuma yake lazima pawepo na roho. Kwa hiyo walipofika kwa Yesu, Yesu ana authority, ana mamlaka. Kwa wao wamempelekea Yesu ili waweze kutengeneza staka, lakini kwa huyu mwanamke waweze kumwadhibu. Kwa hiyo Yesu angesema yule mwanamke auawe, maana yake Yesu angepata kesi ya kuua. Kwa sababu back then, kwa mujibu wa zamani, anayetoa tamko nenda kaue, sitaka la kuua lilikuwa liko chini yake, na sitaka halikuwa kwa wanaopokea maelekezo. Listen to me very careful. When you are a boss, una run ofisi yako kwa maelekezo, kwamba if I don't want to see somebody, unamwambia msaidizi wako akija, mwambie I'm busy. Huu ni mfano natoa. Yule anapokuambia bosi yuko busy, Mtawala yuko busy. Kama alipokea order kutoka kwa bosi wake, wewe hata ukimlaumu, manunguniko yako hayawezi yakamletea madhara, kwa sababu yeye amefuata maelekezo. Yesu anafundisha. Mafarisayo na watu wengine wanakutana na kesi ya a certain beautiful lady ambaye ana hiyo ametengenezewa shtaka. Shtaka lipi alotengenezewa? La kuzini. Alafu kuna sheria tayari ipo iliyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati. Wanamchukua wanaenda kwa Yesu. Kumbuka Mafarisayo wanatafuta sitaka la kuweza kumstaki nani? Yesu. Watalipata wapi sitaka? Kwa sababu kama sheria inasema akikutwa namna hii is all about death. Lakini ili mauti iweze kutoka, ni lazima pawepo na authority. Na behind authority lazima pawepo na roho. Na behind hiyo roho lazima pawepo na neno. Neno kuua, nenda kaue, haliwezi kuwa na nguvu kama halina roho ndani yake na kama halina mamlaka ndani yake. Kwa hili neno nenda kaue linakuwa under covering, chini ya covering mamlaka na spirit. Kwa hiyo Yesu angesema nendeni mkaue, maana yake Yesu angestakiwa kwa kesi ya kuua. Kwa nini Yesu angestakiwa kwa kesi ya kuua? Kwa sababu yeye ndo ametoa neno, na behind hilo neno there was authority, na nyuma ya hiyo authority palikuwepo na spirit. Okay, twende na mfano huu. Judge anaposema kwa mwenendo wa hii kesi natoa hukumu hii, fulani fulani anahukumiwa kifungo cha maisha. Alafu hao watu waenda kuwekwa gerezani wakisubiria kifungo cha maisha. How comes the president of the country anakuja kusimama, just like here in Tanzania, siku ya uhuru, anasema natangaza msamaha wa wafungwa waliohukumiwa kunyongwa. How comes, talk to your neighbor, how comes aliyesema hawa wakauawe ni judge, and how comes and terminate death ni rais? I'm trying to build the foundation. Hapa najenga foundation. Ukielewa hizi dakika za mwanzoni utaelewa vizuri. Kumbuka tuna siku 55 tumalize mwaka 20 na mahakama kwa nchi yetu ni muhimili unaojitegemea. Lakini vetting zinapopita za majaji lazima end up kwa nani? Kwa nani? Kwa rais. Lakini anayesign rules of the countries ni nani? Rais, sio? Sio? Kwa hiyo judge pamoja kuna muhimili wa jaji mkuu, lakini muhimili ule lazima ufanye kazi na central government na serikali kuu. Kwa hiyo bado serikali kuu ina take control ya hii mihimili yote. Kwa hiyo maana yake askari magereza anayenyonga, let us say kama ni kunyonga, maana yake when it comes to the, kama ni punishment ya kiroho haiwezi kumwangukia yeye, inaangukia kiti kikuu ambacho katika kile kiti there is a spirit of the president, there is the authority of the president, and there is a word of the president.
My teaching today, who is behind you? That is my teaching. That is my teaching today. Who is behind you? Nani aliyoko nyuma yako? Which spirit is behind you? Which spirit is behind you? Remind you, we have five days before we end up. Hii season ya kumaliza mwaka. Who is behind you? Ni spirit ipi iliyoko nyuma? Ukisoma Biblia kitabu cha Yohana 3:16. Biblia inasema, kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila aaminiaye asipotee, bali awe na uzima, awe ana uzima wa milele. It means behind Yesu kuja duniani, there is a spirit of life. Nyuma ya Yesu kuja duniani palikuwepo pana spirit of life. Nyuma ya Yesu kusurvive kwenye all hard times, nyakati zote ngumu, there is a spirit of life. That's why kuna siku Yesu alichukuliwa akatupe kwenye bonde. Listen to me. Kuna siku Yesu alichukuliwa akatupwe kwenye bonde, lakini waliomchukua kwenda kumtupa kwenye bonde, mission haikuweza kukamilika. Kwa sababu gani? Behind Yesu kuja duniani there was a life. Biblia inasema kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake dunia ikawa gifted. Dunia ikapata zawadi. Zawadi ipi? Zawadi ya Kristo. Dunia inapata zawadi for the first time. Baada ya dunia kupita kwenye darkness, baada ya dunia kupita kwenye dark season, inapata zawadi. Inapata zawadi ipi? Inapata zawadi ya spirit of life. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila aaminiaye, si kwa ajili ya kila mmoja, ila kila aaminiaye asipotee. Maana yake every child of God, kila mwana wa Mungu, kila mwana wa Mungu anayeamua kuifuata njia ya Mungu, there is a gift of life. Na tunaposema kuna zawadi ya uhai, ili zawadi ya uhai iweze kuwa na nguvu, ni lazima nyuma yake pawepo na spirit. Na hii spirit inapata nguvu wapi? Ni lazima pawepo. Listen to me. Ili uzima wa milele uwepo, maana yake that is a word, hilo ni neno. Lakini ili neno ili liwe na nguvu, lazima kuwe kuna mamlaka. Na hii mamlaka ili iweze kuwa na udhihirisho, lazima pawepo na spirit. I'm telling you, kama unaishi kwenye poverty, you will find behind your poverty there is a word, kuna neno, kuna mamlaka na kuna roho. Kama unaishi under influence of poverty, kama unaishi under influence of disappointment, kama unaishi under influence of sickness, Behind it utakuta lazima there is a, kuna neno, kuna mamlaka, kuna spirit, alafu kuna kiti. Vitu vingapi hivyo? That's why nakwambia it is very important to light. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Maana yake the love of God, listen to me. If I can love you and then if my title doesn't love you, it means hauwezi ukabenefit na kiti changu. Listen to me. If the difference of John loving you and the difference of kiti cha John cha uchungaji kikikupenda. Na kuna tofauti ya John akakupenda na kiti kikakupenda at once. Si kila rais anayempenda waga anamteua. The difference, if John love you and if my chair na kiti changu cha uchungaji kikakupenda, maana yake una benefit katika both sides. Mungu aliamua kutupenda katika nafasi ya ubinadamu wetu, alafu akaamua kutupenda katika kiti chake cha uungu. Kwa hiyo we human being tuna benefit, tuna faida ya kupendwa na Mungu katika hali ya kutuumba kwa mfano wake, alafu na katika hali ya kiti chake cha uungu kutupenda. That's why Mungu akaweka wazo kwa mtu mwanadamu mmoja atengeneze kioo, ili every day when you wake up see yourself kwenye kioo, jione ya kwamba you are the best. Ukisubiria dunia ikuone you are the best, utakufa kwa pressure. Bwana Yesu asifiwe. That's why you have to celebrate in this life. You know, let me tell you something. If John love you, nikikupenda peke yake, pasipo kiti changu kukupenda, ukiniuzi nitakufungia vioo. Sio? Though I don't have that behavior. Bado nataka niishi muda mrefu. So I don't need to put people in my heart. Sawa, eh? Lakini if kiti changu kikupenda na mimi nikakupenda, ukiniuzi kiti kitaniinulia neno hili. Kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu. That's why human being tunashindwa kutofautisha. Hapo ulipo kuna wewe, alafu kuna wewe kuwa kwenye nafasi yako ya kuwa chini ya kiti cha uungu. Ukiwa wewe ukikasilishwa, ni rahisi uka terminate uhusiano wako na mtu, ila ukiwa kwenye kiti chako cha uungu na kiti cha uungu kikakupa access ya wewe kuoperate hapa duniani, utajikuta kadri wanavyokusamehe ndio level ya upendo kwako inaongezeka. Okay. If you have a child, amekuja amekwambia daftari, nimekula ada ya shule, utamwambia shauri zako? Eh? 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 Si utafoka, lakini at the end unafanyaje? Unafanyaje? Nisikilize, katika nafasi yako ya uwewe umefoka, katika nafasi yako ya uzazi you feel the situation, Ya mtoto wako kutokumaliza shule unalipa. Talk to your neighbor. Tuna approach the end of the year. Be you and be the daughter or the son of God. Tunapo approach the end of the year, forgive people. Forgive people. Forgive people. Ukionja msamaha wa Yesu, hauwezi kuona gharama ya kusamehe watu. Mwambie jirani yako. You want to benefit. You want to benefit before the end of this year. You want to benefit kuwa na plot. You want to benefit ujenge. You want to benefit umalize hiki, umalize hiki. Yet in your heart you have the forest. You know, siku zote competition kwenye maisha yetu ipo katika Alpha and Omega. We have five days kufika kwenye Omega. Sasa who is behind you? Biblia inasema yoyote aminiaye asipotee, bali awe ana uzima wa nini? Maana yake manifestation, udhihirisho wa Mungu upo katika hali ya kuwa baba na ipo katika hali ya kukaa kwenye kiti cha hukumu. Kuna tofauti ya kumtambua Mungu kama baba na kuna tofauti ya kumtambua Mungu akiwa amekaa kwenye kiti. The difference ya kunitambua as John and the difference ya kunitambua nikikaa kwenye kiti. Hivi ni Agape wanaimbaga, mnachezeaga wapi? Hapa hapa, sio? Mnachezeaga wapi? Hapa hapa. But for God is difference. Kwa Mungu there's a difference. Kwa Mungu ni tofauti. Kwa tofauti, listen to me. The difference ya kumapproach God as the Father and the difference ya kumapproach God akiwa kwenye kiti. Mwambie jirani yako, how do you address God? That's why in your life, if you want to be bold with God, make sure una kiapo, make sure una nadhiri, make sure you have the covenant. Let me tell you something. Unajua, you can find maisha unayoishi leo ni kwa sababu ya legacy iliyoachwa na mtu somewhere. You know, I'm the pastor. So, if in my family akatokea asiwepo any pastor, na wale nitakaokuwa nao wakifeel sympathy wakasema, let us speak fulani aweze kukaa kuwa pastor. I'm telling you, watamuua. Watafanyaje? Na kama kuna kanisa, I'm telling you, labda awe ana grace ya acknowledge somebody mwenye wito afanye naye kazi. Sasa kwa sababu Mungu anatakaga anaitangulia mbele, ndo anaitangulia mbele aache legacy. Sasa huwezi ukaacha legacy kama hakuna kiapo, kama hakuna nadhiri, kama hakuna agano. That's why in order Jesus aweze kuja kwenye hii dunia, Mungu ilibidi aape, na Mungu ilibidi aweke nadhiri, ahadi, na Mungu ikabidi amalize kwa agano. Wakati Mungu anasema atakuja, atazaliwa mfalme, atazaliwa Manueli, Mungu pamoja nanyi. Mungu alikuwa anaweka ahadi, neno. Maana yake nyuma ya lile neno there was a spirit of life. Alafu Mungu baada ya gharika anaposema sitashindana na mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu yana confusion, yana vurugu nyingi. Mungu alikuwa anaweka kiapo.
Listen to me. Anaposema I won't fight to the human being, sitashindana na mwanadamu, maana yake Mungu alikuwa anaweka kiapo. Alikuwa anakiweka kiapo kipi? Maana yake kama there is a poverty, kama kuna adhabu ya umaskini somewhere, maana yake atahakikisha ile adhabu ya umaskini inaondolewa kwa sababu ya agano ambalo amekuja kuliweka kupitia legacy ya Yesu Kristo. Can I repeat again? Mungu baada ya gharika, baada ya Nuhu kuinua ibada, baada ya Nuhu kuinua ibada, Nuhu aliinua ibada, akatoa the best offering, akachukua the first grade ya sadaka, akachukua grade A, A plus, A, A plus, kama ni wanyama A, A plus, kama ni ndege A, A plus. Biblia inasema akatoa sadaka yenye uzazi ndani yake. Kama ni mnyama, alihakikisha mnyama ambaye ndani yake bado ana msimu wa reproduction. Alipotoa zile sadaka, Mungu anaweka kiapo, anasema sitashindana na mwanadamu, kwa maana mawazo ya mwanadamu yamejaa vurugu, yamejaa ubatili. Kwa hiyo the reason ya Mungu kusema kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba atazaliwa mshauri wa ajabu, ataitwa Emanueli, ni kwa sababu tayari ana kiapo cha kwamba hatashindana kumwangamiza mwanadamu. Anaposema sitashindana naye, ni lazima aweke ahadi, alafu aweke agano ambalo ndio linakuja kuondoa kila adhabu ambayo ipo kwenye maisha ya mtu yoyote katika safari yake hapa duniani. That's why nakuuliza, who is behind you? Behind uhai wa Yesu kuja hapa duniani, nyuma ya Kristo kuja hapa duniani, there's a day Mungu aliamua kuangamiza dunia yote. I can tell you, Nuhu aliacha the foundation of the new reformation. Nuhu, my Bible is very clear. Inasema Mungu aliangamiza kila kitu kwenye gharika, na alipoangamiza kila kitu kwenye gharika, alihakikisha anaacha grade A, anaacha legacy. Legacy waga haitakiwi kuondoka. Legacy. Una biashara yako, make sure unaacha legacy. You are working somewhere. Je, the day you are not there, kuna mtu yoyote atakutumia as a reference? Uko kwenye familia, je, siku akiwa na kuzika parapanda haupo, watakuwa wanalia tu kwa sababu ya nature ya kwamba tumefiwa, au watakuwa wanalia kwa sababu wewe ndo ambaye ulisimamia reconciliation, upatanishi katika familia? I'm taking you somewhere. Nuhu anaingia kwenye safina na Mungu anamwambia make sure unafanya the best selection. Maana yake nyuma ya uhai wa mke wa Nuhu, nyuma ya uhai wa simba, nyuma ya uhai wa njiwa, nyuma ya uhai wa kunguru, nyuma ya uhai wa mbegu ya mimea iliyoitwa michele sijui, nyuma ya uhai wa mti unaoitwa mafenesi, ilipochukuliwa mmoja mmoja as a seed, vikawekwa kwenye safina, maana yake nyuma ya uhai wao alikuwepo Nuhu. Ask your neighbor, who is behind your struggles? Who is behind your growth? Who is behind your breakthrough? Who is behind your money? Muulize jirani yako, nani yuko nyuma ya afya yako? Nani yuko nyuma? Okay. Wewe ndo Nuhu. Umejenga ile safina.
Ukiwa unajenga, Biblia inasema kuna watu walikuwa wanaenda wanajisaidia kwenye safina. That's the nature. Unapokuwa unataka kuacha legacy, kuna watu watakuja na kuachia uchafu. Kwa hiyo watakuja watazungumza the way wanavyofeel wanavyojisikia kuzungumza. Lakini Nuhu hakuacha kuijenga safina. Akafuata vipimo vyote katika ujenzi wa safina. Baada ya Asosela kufariki, though so ukicheck calculations, maybe alifariki asubuhi alafu gharika akawepo mchana. Hii nitaifundisha next time. Lakini maandiko anasema Nuhu ameingia na grade A ya wanyama. Kama ni kuku aliingia nao, wale kuku wagumu wagumu. Kama ni miembe alihakikisha anaingia na seed ya miembe. Kumbuka Mungu anajua mission alionayo ni ya kumaliza dunia yote. Lakini anapomaliza dunia yote lazima afanye reformation. Lazima afanye matengenezo. Sasa Mungu angekuwa haheshimu spirit, aheshimu roho, aheshimu utawala, aheshimu neno, angemaliza paka wa kina Nuhu. That's why tuheshimiane. Maybe your survival is because of her. That's why it is very important. I'm telling you, maybe your survival is because of a certain mama in your family, ambaye even the whole entire family hawamuheshimu, lakini ndo anayepiga magoti akisema God walinde. Ask your neighbor, who is behind your poverty? No. Maybe haiko kwenye poverty. Mwambie, who is behind your problem? Hallelujah. So listen to be very careful. Nuhu anavoingia na watoto wake. Nuhu anavoingia na watoto wake, anaingia na grade A ya nguruwe, grade A ya ng'ombe, grade A ya mbuzi. Praise the Lord. Alafu baada ya hapo anainua ibada. Kwa nini Nuhu anainua ibada? Kuna sauti alikuwa anaitafuta kuisikia. Na hiyo sauti ataisikiaje pasipo sadaka? Maana ibada ndiyo sadaka. Kwa hiyo Nuhu anainua sadaka. Biblia inasema alitoa the best offering ever. Alitoa sadaka iliyo bora, iliyo bora, iliyo bora, iliyo bora. One day, sitamsahau, tena nimeona kwenye ibada hapo, one of my daughter, ilikuwa, I think it was on Sunday. Nilibaki na watu ambao wana challenge ya magonjwa hapa. So tukaomba, tukaomba, tukaomba. Alafu mwishoni tunaelekea saa moja moja, nikaanza kudeclare. And then so the last person kuja kuniona nikiwa natoka akanikimbilia. Alikuwa nafikiri alikuwa na shilingi 200 au 150. Yuko wapi ni confirm? Ilikuwa ni shilingi ngapi? 300 eh? Yes. 300. Akaja akaniambia, Father, huku analia, receive this little offering. I have nothing. Nikamwambia, it is not a little. Grow bigger. The same person alinipa 300. One day again, akaja later, sio na shilingi 300 na sadaka za 10,000 zilizopangika. Usitaki kujua ni how much, wewe ni 10,000. Listen to me. I'm telling you, behind fedha aloenda kuiaccumulate, there was my spirit. Another person akaenda kwenye interview. Alipofika kwenye interview, The interview was hard. Alikuwa ananiambia juzi, akaniambia akamkuta even a former boss, yani boss wake, alafu katika ofisi alotoka Shinyanga akamkuta na mfanyakazi mwenzake. Kwa wote wanaulizana, hey, tumefuta nini hapa? Lakini alipomuona huyu mfanyakazi mwenzake akumtisha sana, alikuwa na experience kuliko yeye. Lakini kilichomtisha alipomuona a former boss from Dar es Salaam, wote wamekutana kwenye hiyo interview. Akaniambia, Father, wakati najibu tu nikasema, nikakumbuka neno lako ambalo linaandikia tu, it is done, it is done, it is done, it is done, it is done. Let me tell you something. Behind yeye kuingia in that interview, mimi maybe I was here at Dar es Salaam, lakini my spirit was there with her. Who is behind you? Kama the spirit of the Lord, kama roho ya Mungu inaweza ikaenda na mtu, it means even the evil spirit can go with the person. Nuhu ana provoke the voice. Sadaka ya Nuhu aliotoa, it was the best offering. That's why when you give, you don't help the church. Unapotoa sadaka hausaidii kanisa, hausaidii mtumishi. It's for your own good. Mtumishi wa Mungu, even without your offering, ikiwa ameitwa na Mungu kweli kweli, Mungu atamtunza. Praise the Lord. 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 Nuhu anapotoa grade A ya sadaka, sauti ya Mungu inasikika. Maandiko yanasema Mungu akaisikia harufu ya sadaka ya Nuhu. Alafu Mungu akazungumza. Kitu kimoja wapo ambacho Mungu alizungumza, Mungu aliweka kiapo. Kiapo kipi? Sitashindana na mwanadamu tena. Maana yake kama kuna adhabu ambayo imeachiliwa kwenye misingi ya familia, Mungu haitumii hiyo adhabu kushindana, ila akaamua kutengeneza ahadi. Akatengeneza ahadi, maana yake akainua neno. Hii ahadi ni kwa ajili ya kutengua hiki kiapo, lakini pia ni kwa ajili ya kuondoa adhabu ya kiti chake. Maana yake kuna adhabu ya kiti na kuna adhabu ambayo iko nje ya kiti. Inapokuja adhabu ya Mungu ya kiti, maana yake lazima kiapo chake kihusike kuondoa, lazima ahadi nadhiri ihusike, na lazima agano lihusike. You can read.
Mwanzo 8:20-21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumdhirisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Maandiko yanasemaje? Sitapiga tena kilicho hai kama nilivyofanya. Hii statement, hiki kiapo ndio kikatutengenezea a very genuine product, a very genuine person. When we speak about manufacturing of Jesus, when we speak about the name Jesus, it was from here. Kwa sababu hii kauli ndo ilimtengenezea Mungu akaenda faragha, akafocus. Maybe mbinguni kuna mahali alisikia sauti za ndege tu, alafu akakaa katika nafasi ya ubaba, akakaa kwenye nafasi ya kiti. Nafasi ya baba ikampa huruma, alafu hii huruma ikaenda kwenye kiti. Ilipofika kwenye kiti akasema, let me create principles.
Wacha nitengeneze sheria na kanuni. Kanuni mojawapo naitengeneza ni ipi? Sitashindana na mwanadamu. It means when God was there upstairs, Mungu alipokuwa yuko kule juu mbinguni, akasema nataka niangamize dunia, lakini akakumbuka yuko Nuhu. Kwa hiyo kama yuko Nuhu, wacha nimtumie Nuhu. Maana yake sio kwamba mke wa Nuhu was saint, sio kwamba mke wa Nuhu she was holy, sio kwamba watoto wa Nuhu walikuwa watakatifu, ila kwa sababu ya spirit of life, hii spirit ilikuwa kwa baba yao. Kwa hiyo hii spirit ikampa Nuhu qualification, ikampa Nuhu kigezo. Kigezo. That's why watu wengi ambao Mungu amewatengeneza kwa ajili ya kuacha legacy, vita yao kubwa mojawapo is the spirit of death. Kama roho ya mauti ingekuwa haina nguvu, Mungu asingetumia gift of life kumleta Yesu. Kana masha. Do you think Mungu hakuwa na namna nyingine ya kutununua sisi apart from death? Unafikiri kitu ambacho umekisubiria toka Januari mpaka leo Novemba ni kitu ambacho kikifanyika kitaacha legacy? Alafu kwenye madhabahu ya familia wanasema no way. Kwa nini yeye aache legacy? Kwa nini yeye aache alama? Kwa sababu yeye akiacha alama, watu wote watamtumia kuwa darasa. Kwa watu wote wakimtumia kuwa darasa, ile roho ambayo iko ndani yake iliyosababisha akaacha alama itawasaidia watu wengine wavuke. That's why watu wengi ambao wanatakiwa waache legacy wanakutana vita ya mauti. That's why the devil is busy to make sure you have money, lakini behind your money there is no spirit of grace of protection. Na anakuruhusu utoe tu pesa, kwa sababu the more you give, the more you have to gain. The more you give, the more unatakiwa upokee. Anakuruhusu unatoa tu pesa and then you gain nothing. Hakuna ambacho unakipata. Why? Ame make sure. Ameachilia spirit of death. If I give you my money, you have to go and prosper. If you give me your money, kwenye kiti changu cha uchungaji, you have to receive the blessing. You have to receive the blessing. If I'm not, kama sina neema ya baraka, you won't receive anything. How comes umehamia mahali, bado mapepo yanawanyonga watu kwenye hilo eneo? You don't have a legacy to live. That's why nakuuliza leo, who is behind you? You know, Mungu kukufanya wewe kuacha legacy, maana yake Mungu anakufanya kuwa kielelezo. Kuwa kielelezo maana yake unakuwa ni case study. Maana yake vinatakiwa nyumbani kwenu wanaposema kama kuna mtu aliwahi kuokoka na tukaona Mungu akimtumia mightily kwenye kumbariki, akimtumia mightily kwenye kuwa na properties, kwenye alikuwa ni msafi, yani ukikutana naye you smell the power of God, na you smell darkness, wanasema fulani. Though unakuwa you are no longer, but your spirit is still there. Nuhu anatumika kutengeneza kiapo. Nuhu baada ya kuinua sadaka. Okay. Unafikiri kwa nini kunguru hawaheshimiki? Kwa nini kunguru hawaheshimiki? Kuna mtu anayefuga kunguru? Kuna mtu anafuga kunguru? Eh? Eh?
But if you go to China, kuna supu ya njiwa. Na wakikuhost as a very, very important person, watahakikisha katika zile supu zinazopita pale, supu ya njiwa ipo. Hata kama kabawa kanjiwa ni kadogo, kapaja kakuku ni nini, I mean, nyama ya njiwa it's very little, but they will make sure mnakula pamoja. Why? Kunguru alishindwa kuacha legacy. Alipotumwa na Nuhu akafanya investigation, hakuweza kurudi. Ndio maana ukiona kunguru utamfukuza haraka. Ukimuona njiwa, you won't push him away. That's why legacy alioacha njiwa inakuja kureveal wakati Yesu anaenda kwenye ubatizo. Anapofika kwenye ubatizo, njiwa anashuka hapa kwenye bega lake, alafu sauti inatoka mbinguni. Kwa nini? Njiwa anasimama as the messenger. Maana Nuhu alimtoa njiwa kwenye safina. Njiwa alipoenda akafanya utafiti, akarudi na jani kwenye mdomo wake. Ni njiwa mmoja alitoka akarudi na jani, lakini njiwa huyo akatengeneza njia. Njia ipi? Ya kibali, mpaka serikali ya mbinguni inamtumia njiwa as the symbolic ya kufikisha taarifa. It is my prayer today in the mighty name of Jesus Christ. It is my prayer to know kuna spirit ipi behind your success, kuna spirit ipi behind your failure. It is my prayer today, wewe uwe miongoni watakaobeba the fresh spirit for this new journey in the mighty name of Jesus. Ndio maana waimba taarabu wakaimba, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu. Wapi? Kwa huyo. You know, sometimes you can sit down with a person, anakwambia the history background alionayo, unaelewa kabisa huyu amebeba kielelezo, huyu ana legacy, huyu ana legacy, huyu ana legacy, huyu ana legacy, huyu ana legacy. I normally spend my time kusoma juu ya wanamapinduzi wa Afrika. One of my favorite person ni Julius Nyerere. Siku moja nikawa nasoma what was the reason ya Nyerere kutuma jeshi liende Uganda kupigana na Idi Amin Dada. Our country was quiet. Kwa nini our country was quiet? Kwa nini nchi yetu ilikaa kimya? Because of our man. Kielelezo chetu kilikuwa kimekaa kimya. Lakini siku Idi Amin Dada alipoinua maneno, maana yake aliinua spirit. Alafu huku Nyerere na yeye akaireceive in terms of the spirit of the war. Nyerere akasema uwezo wa kumpiga Idi Amin Dada tunao, nguvu ya kushughulika naye tunayo. Ndio vifaru vikapelekwa kule mpakani, wakapigwa na wakapigwa tena, wakaingiliwa paka kwenye mipaka yao, paka kesho kutwa, paka kesho kutwa. When we speak about intelligence ya kijeshi, Tanzania is good. Tanzania iko vizuri. Why? Tuna mwanaume mmoja ambaye ni kielelezo, ambaye kuna siku spirit iliyoko ndani yake ya uongozi na kiti chake cha utawala katika urais, alifanya maamuzi magumu, maamuzi magumu yaliyorudisha heshima yetu. Kuna watu hapa najua ni vielelezo ambao katika siku 55 zilizobakia ili tumalize 2024 wataona mkono wa Mungu ukiwainua kupita kawaida, wataona mkono wa Mungu ukiwaheshimisha kupita kawaida, wataona mkono wa Mungu ukiwafungulia njia kupita kawaida. I have seen the goodness of God, I'm telling you. Nikianza kuzungumza about the goodness of God in the Bible, the time is not enough here. Nikianza kuzungumza juu ya wema wa Mungu, juu ya watu ambao ni kielelezo, the time is not enough here. I know maneno ambayo nayafundisha hapa, kuna watu yana uplift spirit zao, kuna watu roho zao zinainuliwa na wanaenda kupenetrate mahali ambako wasingeweza kwenda.
Naposema go far, kwa sababu wewe ni kielelezo, ondoka na hii spirit inayosema go far. Naposema you can make it, ondoka na hili neno ya kwamba you can make it. Naposema wewe ni bora, ondoka na hili neno ya kwamba wewe ni bora. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Kuna watu hapa uliweza kuishi kwa sababu ya spirit ya bibi yako iliyosema uzao wa watoto wangu hautapotea hata mmoja. Yamkini baba yako alimwambia mama yako, hii mimba ukaitoe, huyu mtoto simtaki, lakini spirit ya bibi yako iliyosema Mungu usininyime mtumishi wa Mungu ikasababisha katikati ya wewe kutolewa mimba ukabaki kuwa hai. Who is behind your progress? Who is behind your life? Who is behind your success? Before I drop the microphone today, I hear this in my spirit. Kuna watu hawakutakiwa kuzaliwa hapa. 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 I was crying today and yesterday. Toka tumeingia Novemba, nikimuuliza Mungu, tuna siku chache. Nimesimama Jumatano nyingi nikiwaambia watu about your power, but Jumatano zilizobakia nikaseme nini kwa ajili ya watoto wako? Kwa napokuja kuzungumza hiki ninachozungumza, there is a spirit of God behind this. There is a spirit of God behind this. Kuna watu hapa ni vielelezo lakini hawakutakiwa kuzaliwa. Kuna watu hapa ni vielelezo lakini hawakutakiwa kuzaliwa. Kuna watu hapa ni vielelezo. Mungu ananiambia roho ya mauti bado ipo, pamoja umesurvive mpaka leo, lakini mpango wa madhabahu ya upande wa baba yako, walimwambia baba yako huyo sio mtoto wako. Kwa hiyo ulitakiwa utolewe ukiwa tumboni, ulitakiwa usafishwe toka ukiwa tumboni, but because of God, because of God, because of the spirit of life, you are still alive until today. Because of the spirit of life, you are still alive until today. Kuna watu tisa Mungu ananiambia hawa behind kutokuolewa kwao ni kuna ushuhuda wa utumishi ulioko ndani yao unaoshambuliwa. Kwa hiyo kama nyuma ya kutokuolewa kwao kuna roho, nyuma ya ushuhuda katika eneo la utumishi unashambuliwa, they have to receive marriage today. They have to receive marriage breakthrough today. They have to receive marriage breakthrough today. They have to receive marriage breakthrough today. They have to receive marriage breakthrough. They have to receive marriage breakthrough today. My Jesus, my time is not enough. Lakini I want, nataka niwafanyie watu send off here. Send off here. Na uzuri na mamlaka ya kufungisha ndoa Mungu amenipa. Nataka nifanye send off kwa watu wachache hapa. Nataka nifanye send off kwa watu wachache hapa. Nataka nifanye send off kwa watu wachache hapa ambao wao ni vielelezo vya ibada. Wao ni vielelezo vya ibada. Wao ni vielelezo vya ibada. My daughters, my daughters in the road. My daughters, my daughters, my daughters. My daughters, my daughters, my daughters. My daughters, my daughters, my daughters. Ndoa yako itasababisha watu wengi waokoke kwa sababu wewe ni kielelezo. Ndoa yako italeta uzao wa kikuhani in your family. Ndoa yako italeta uzao wa kikuhani, mfano wa Melkisedek, mfano wa Melkisedek, mfano wa Melkisedek. Ndoa yako itakuwa ni kielelezo. I send off you, I send off you, I send off you. I send off you, I send off you, I send off you. I send off you, I send off you, I send off you. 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 With the Spirit of the Lord, with the Spirit of the Lord, with the Spirit of the Lord. I send off you, I send off you, I send off you. I send off you, I send off you, I send off you.
In my life, I have seen the goodness of God. Naposoma na kumuona Raheli ambaye aliwekwa miaka 14 akimsubiria Yakobo, laiti mzee Laban, my Jesus, angeelewa ya kwamba kuna kiti cha uwaziri mkuu Misri. Ili kwa kiti cha uwaziri mkuu kiwepo Misri, my Jesus, lazima Raheli aolewe. Right, mzee Laban angeelewa by that time ya kwamba vita aliyomuinulia Raheli asiolewe anamchelewesha Yusufu kuzaliwa. Lakini ukiwa kielelezo, Mungu anajua namna ya kufanya compensation. Listen my words very careful. Unapokuwa kielelezo, hata unapocheleweshwa, Mungu anajua kufanya compensation. Mungu anajua kufanya compensation. Kuna wakina Raheli hapa wamebeba wakina Yusufu kwenye makampuni, wamebeba wakina Yusufu kwenye utawala, wamebeba wakina Yusufu kwenye uongozi, wamebeba wakina Yusufu kwenye mitaji ya biashara, lakini wamecheleweshwa kwa sababu ya sheria ya madhabahu. Inasema haiwezekani Raheli akatanguliwa kwanza, lazima atangulie dada yake. I'm here to tell you, Mungu anaachilia spirit ya overtake. Nisikilize Raheli, unaenda ku overtake siku 55 zilizobakia kwenye career yako, kwenye career, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi ya mikono, kwenye biashara. Nisikilize Raheli, unaenda ku overtake, unaenda kutangulia wewe kwanza, unaenda kutangulia wewe kwanza. Sio Rubeni atakayeenda kukaa kwenye utawala. Hata Rubeni anasubiria neema ya Yusufu, maana Yusufu ndio kielelezo. Pamoja umecheleweshwa kupandishwa cheo, pamoja umecheleweshwa kwenye biashara yako kukua, pamoja umecheleweshwa kwenye kuwa na uzao, pamoja umecheleweshwa kwenye kuwa mtu mkubwa, pamoja umecheleweshwa kwenye kuwa mtu bora. Nisikilize Raheli, ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Yusufu, ndani yako yuko Benjamini. Nisikilize Raheli, wewe ni kielelezo. Go far, wewe ni kielelezo, nenda mbali. Receive this spirit, pokea hii roho, pokea hii spirit, spirit ya overtake, spirit ya overtake. Pamoja unaonekana umechelewa, but this is your time. Pamoja unaonekana umechelewa, this is your time. Naona ngoma pale, ngoma zipigwe. Pamoja unaonekana umechelewa, this is your time my daughter, this is your time my daughter, this is your time my son, this is your time, this is your time, this is your time, this is your time. You are the best. Aliponiambia you are the best, nilijiona myself as a general. Naambiwa sasa nenda vitani. Wakati napita hapa, Mungu akaniambia kuna watu lazima niwaambie wao ni bora, na siku 55 ni siku zao za kupasua, ni siku zao za kupasua, ni siku zao za kuovertake, ni siku zao za kuvuka. Siku 55 zilizobakia, you have to pursue, you have to pursue, you have to pursue, you have to pursue, you have to pursue my son, you have to pursue my daughter, you have to sign the big contract, you have to pursue, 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 you have to pursue. I believe kwenye neno. I believe kwenye neno. I believe kwenye neno. So if I tell you go and pursue, it means nakwambia nenda.
Jesus' mighty name. Pursue in Jesus' mighty name. Pursue, pursue. You have to pursue, my daughter. You have to pursue. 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 Happen. If you know inside you, you have the calling of God. Una wito kwa ajili ya familia yako. Simama hapo ulipo. You need the power. When you pray,